Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Taifa la Mungu, karibuni tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotupatia kwa wiki nzima, kwa siku zote ambazo tumeishi, lakini tunamshukuru tena kwa zawadi ya imani ambayo inatufanya tuendelee kusikiliza neno lake na neno lake lizidi kutujenga katika maisha yetu. Masomo yanayotuongoza ni masomo ya Dominika ya 32 ya mwaka C wa Kanisa. Kabla ya kusoma masomo yenyewe, leo niseme kwamba kama utangulizi tutatafakari juu ya maisha ya baadaye. Sijui ulishawahi kujiuliza kwamba baada ya maisha ya hapa duniani, je, kuna maisha mengine? Tunafundishwa kwenye imani yetu ya Kristo, tunavyosoma katika maandiko matakatifu kwamba baada ya maisha hapa duniani, basi siku ya mwisho kutakuwa na ufufuko wa wafu kama tunavyosali kwenye kanuni yetu ya imani. Je, tumejiandaje kwa maisha ya baadaye? Lakini pia watu wengi kuna ambao huwa hawapendi kuongelea juu ya mambo ya baadaye, kwamba tutakufa, tutakuwa katika hali gani. Kuna watu wengine hawataki kabisa kusikia, wanasema hapana, tuiache, yatakuja kwa wakati wake. Tunapoelekea mwisho wa mwaka wa kiliturujia, siku chache zimebaki, tunatafakari masomo haya tutakayoyatafakari ni Dominika ya 32. Tumebakiza Dominika ya 33, Dominika ya 34 ni ya Kristo Mfalme. Mwaka wa kanisa utakuwa unafika mwisho, tunaanza kipindi cha Majilio. Masomo yetu sasa yanaanza kutupeleka na sisi kama tunaomwamini Kristo tutafakari maisha yetu ya baadaye. Nikukaribishe tuweze kwenda pamoja katika tafakari hii. Kwa umuhimu wake, naomba nisome somo la kwanza linalotuongoza ambalo linatoka katika kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 9 mpaka ya 14. Ilitokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeredi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Mmoja akajifanya mnenaji wao akasema, wataka kuuliza nini na kujua nini juu yetu? Sisi tu tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Naye wa pili alipokuwa kufana alisema, wewe mdhalimu, unatufarikisha na maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua siku tuliyokufa kwa ajili ya amri zake, hata tupate uzima wa milele. Na baada yake alidhihakiwa yule watatu. Naye mara alipoagizwa alitoa ulimi wake, akanyosha mikono yake bila hofu, akasema kwa ushujaa, kutoka mbinguni nalipewa hivi, na kwa ajili ya amri za Mungu na vihesabu kuwa si kitu, na kwake natumaini kuvipokea tena. Hata mfalme na watu wake walishangazwa kwa roho ya kijana huyu, kwa jinsi alivyodharau maumivu yake. Akisha kufa huyu, walimtesa na wanne na kumtendea mabaya yale yale. Naye alipokaribia kufa alisema hivi, ni vema kufa kwa mikono ya wanadamu na kuzitazamia ahadi zitokazo kwa Mungu, kwa kuwa tutafufuliwa naye. Lakini kwako wewe hakuna ufufuo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, somo hili tulilolisikia, pengine kuna mistari imeachwa tangu mstari wa 3 mpaka wa 8. Tumesoma mstari wa kwanza na wa pili wa ile sura ya 7 ya kitabu cha pili cha Makabayo, alafu tukaruka kwenda mstari wa 9 mpaka wa 14. Nikushauri tu, pata muda usome simulizi lote. Lakini simulizi hili kwa ufupi linaongelea juu ya mama pamoja na wanawe 7. Kipindi hicho Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na mfalme mmoja mkatili sana ambaye alikuwa ni Myunani, hakuwa Myahudi, alikuwa amevamia Uyahudi.
Huyo mfalme aliitwa Antiochus Epiphanes. Huyu alitaka Wayahudi wote waachane na mila zao na imani zao, waanze kuwa na imani na mila za Kiyunani. Na hivyo alihakikisha kwamba tamaduni zao aziue, imani yao aiue, itoke kabisa katika maisha yao. Na leo simulizi zinatuletea mama mmoja huyo ambaye alikuwa ni Myahudi mwenye imani kabisa ya Kiyahudi na tamaduni za Kiyahudi na watoto wake 7. Hawa wanalazimishwa kula nyama ya nguruwe. Wayahudi hawali nyama ya nguruwe, ilikuwa kwao ni mwiko, ni nyama ambayo si halali, si safi kwao. Wanateswa, wanawekwa kwenye tanuri ya moto, wanateswa, lakini wao wanasema kwamba hatutazivunja amri za wazee wetu. Na umesikia mmoja wao alisema kwamba mambo haya miili yetu hata mtukate mikono, walikuwa wanamkata mikono, wakamkata hata ulimi, lakini akasema kwamba haya nimepewa na Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwenye uzima ujao nitayapata tena, tena mazuri zaidi. Kumbe kwa imani za Wayahudi walikuwa naamini wakati huo kwamba mtu akifa ipo siku atafufuliwa. Na imani hiyo ambayo ilianza wakati wa Nabii Danieli takriban karne ya pili kabla ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ilikuwa inasema hivi: siku ya ufufuko watu watafufuliwa, na kimsingi watafufuliwa wakiwa na hali zaidi iliyo bora zaidi. Na waliamini kwamba kwenye siku ya ufufuko wao miili yao itakuwa safi kama walivyokuwa wanaishi duniani, na kutakuwa na chakula cha kutosha, mikate ya kutosha, kwa sababu chakula chao kikubwa kilikuwa ni mikate, lakini vile vile kutakuwa na divai au mvinyo wa kutosha. Na hata kulikuwa na walimu wengine walikuwa wanafundisha, wanasema kwamba kwa vile kupata mtoto hapa duniani ni kitu kinacholeta raha na furaha kubwa katika familia, basi hata akina mama watakuwa wanajifungua kila siku. Kumbe walikuwa na aina yao, imani yao ya ufufuko ni wazi uliokuwa tofauti na wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoleta kwetu na kutufundisha kama tutakavyoona muda mfupi. Kumbe wakakubali kufa kwa ajili ya kwenda kinyume na imani yao na tamaduni zao, wakae ili waje siku ya ufufuko basi wapate miili mpya na kuendelea kuishi. Tunajifunza nini? Hili somo kwangu mimi linanifundisha kitu kimoja kikubwa sana ambacho ningependa nikushirikishe na wewe, kwamba imani yetu mfano ya kidini tuliyofundishwa, tunayoendelea kuifahamu zaidi na zaidi kupitia maandiko matakatifu, tuishikilie kwa nguvu zote. Tunaweza tukakabiliwa na vishawishi mbalimbali, marafiki zetu pengine wakatushawishi tukaachana na imani yetu, au wengine wanaona labda wakipata shida wanashawishika kuacha imani ya Kristo, wanaenda labda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanapenda labda mambo ya uponyaji, atasikia sijui kuna mtu gani anaponya, atakimbia, atadanganywa hapa na pale, pengine anashindwa kuishikilia imani. Tuwe na imani thabiti, na hata ikibidi kufa tufe kweli. Kuna wimbo huwa wanawimba vijana wanaopata sakramenti ya kipaimara, imani ya wazee wetu, kwamba wao walikufa wakamwaga damu yao, lakini sisi kama vijana wa kipaimara wanasali pale, wanaimba tena wamejishika kifuani na mkono mwingine juu, kwamba imani yetu tuilinde. Ikibidi kufa tuifie imani hiyo. Imani yetu ni ya thamani kubwa sana. Yesu amekufa kwa ajili yetu na kumwaga damu yake. Kifo chake ni cha thamani kubwa sana. Tuishikilie imani yetu. Uzoefu unaonyesha kwamba watu siku hizi mambo ya kidini wakati mwingine tunalegea. Ndiyo maana unaweza kukuta yale mambo ambayo tuliamini, labda watu kupiga magoti wakati wa Ekaristi Takatifu, watu wanalegea. Mtu labda ni misa ambayo ni ya lazima kama ya Jumapili, mtu mwingine anasema basi ngoja niende nikafanye biashara, anaachana na imani yake, anaona ngoja nihangaikie mambo ya kidunia. Nikwambie ndugu yangu, ishi imani yako vizuri sana, ishi kadri ya maongozi ya Mungu, ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Na daima itetee imani yako, usikimbie, usiogope, shuhudia imani yako hata mbele ya watu. Somo la pili linalotuongoza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 2 aya ya 16 mpaka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 20 aya ya 27 mpaka ya 38. Tusikilize somo hili. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na mtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti, hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, hili simulizi liloletwa na Luka kwetu lina mafundisho mazuri sana na linaendeleza ile dhamira ambayo nimeanza nayo ya maisha ya baadaye. Tuseme maisha ya ufufuko, maisha ya baada ya kufa. Hapa tumeona hawa Masadukayo. Labda kwa kifupi tujikumbushe tena, tujielimishe. Masadukayo ni watu gani? Masadukayo ni kwanza, ni kwa mara ya kwanza kwenye Injili ya Luka amewataja tangu sura ya kwanza mpaka sasa hivi sura ya 20 kwenye Injili ya Luka hakuna mahali Masadukayo wametajwa. Wametajwa hii sehemu moja tu, hii sura ya 20. Na tutakuja kuona tena wametajwa tena mara moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hawa Masadukayo ilikuwa ni moja ya matabaka ya juu kabisa kwenye jamii ya Kiyahudi. Ilikuwa ni tabaka ya juu yenye ushawishi mkubwa, na ushawishi mkubwa huo ulitokana na kwamba kwanza wao walikuwa ni viongozi wa kidini ambao walifanya shughuli za hekaluni kama makuhani, na kimsingi takribani makuhani wote wakuu walikuwa wanatoka kwenye tabaka la Masadukayo. Lakini hao Masadukayo ushawishi wao mkubwa tena ulitokana na pesa. Walikuwa ni watu wenye pesa. Kwa unaweza ukaona kama ni kiongozi wa kidini na makuhani wana pesa, basi walikuwa na ushawishi mkubwa, waliheshimiwa na kadhalika, lakini na kuogopwa pia. Sasa takriban walitofautiana na Mafarisayo. Mafarisayo na wenyewe walikuwa na viongozi pia wa kidini, wana ushawishi, lakini hao Wasadukayo walikuwa na nguvu sana. Na wanasema kwamba Masadukayo pia kwa namna fulani walishirikiana na serikali iliyokuwa inatawala. Lakini tofauti kubwa kati ya Mafarisayo na Masadukayo ilikuwa ni hii. Kwanza, Masadukayo wenyewe waliamini tu katika vitabu vitano vya Musa. Kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Hesabu na Mambo ya Walawi. Vitabu hivyo vitano. Zaidi ya hivyo hawakuamini vitabu vingine.
Lakini Mafarisayo kwa mfano wenyewe waliamini vitabu vingine vilivyokuwepo wakati wa Agano la Kale, mfano manabii, vitabu vya manabii wao waliamini wenyewe, walibaki kwenye vitabu vitano. Na kimsingi Masadukayo walikuwa ni watu ambao walishikilia mambo yani ya kale, yani tukitumia neno la kujiganisha la Kiingereza walikuwa ma traditionalists, walikuwa hapendi mambo ya mabadiliko ya ovyo ovyo. Sasa hawa kwa akili yao na uelewa wao, na kwa vile hawakuamini katika ufufuko wa wafu, na waliona Yesu anaongelea zaidi kwenye mafundisho yake, anaongelea juu ya ufufuko wa wafu, na wanaona Yesu ni kama anataka kuwaelekea Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo waliamini katika ufufuo wa wafu, japo kama nilivyoeleza kwenye somo la kwanza, walivyoamini ufufuko wa wafu ni tofauti na tunavyoamini, kama nitakavyoeleza muda si mrefu. Sasa hawa Wasadukayo wanamletea Yesu ni swali kama la kumdhihaki na kumtega, kuona kwamba anauelewa kiasi gani, au atuone tumkamate kwa hili. Wanamletea juu ya huyu mama ambaye ameolewa na wanaume saba tofauti. Na kadiri ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa alishatoa maagizo kwamba mtu mwanamume akioa ikatokea akafa kabla ya kupata mtoto, mke wake yule achukuliwe na ndugu yake amzalie watoto, na wale watoto watakaozaliwa watahesabiwa ni wa yule ndugu aliyefariki, kusudi hata kama alikuwa na mali na kadhalika, na uzao wake uendelee. Sasa wakatumia hayo maneno ndiyo kumuuliza Yesu, wakatengenezwa swala ambalo litamweka Yesu matatani kadiri ya wao waliofikiria. Mwanamume huyo amekufa kabla, amemwoa yule mama, amekufa kabla ya kupata mtoto. Ndugu yake wa kwanza akamchukua akupata mtoto akafa. Ndugu yake wa tatu akamchukua akupata mtoto akafa. Huyu mama ni kama sijui alikuwa na mkosi, sijui ilikuwa na nini. Sasa wanauliza siku ya ufufuko huyo mwanamke atakuwa wa nani? Sasa kwa nini swali hilo liko hivyo? Kwa vile Wayahudi wale Mafarisayo na Wayahudi wengine waliamini kwenye ufufuko wa wafu kwamba watu watafufuka kama tulivyo, na katika kimsingi hali iliyoboreka zaidi na chakula na vinywaji na kadhalika. Kwa maana yake kwa swali hili walikuwa wanataka kusema kwamba siku ya ufufuko yule mama atafufuka na mwili wake atakuwa hivi, na wale wanaume wote saba watakuwa pale. Sasa maana yake kutatokea taharuki, nani atakuwa mume wake na huyo mwanamke? Huo ndio mtego aliokuwa amemtegea Yesu kuona kwamba atajibuje. Lakini Yesu akajibu kwa urahisi kabisa na hawakuweza kumuongezea neno lolote. Akawaambia kwamba alijibu vizuri kwamba anasema hivi Yesu kwamba wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa katika ulimwengu huu, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Ikiwa na maana kwamba sisi hapa duniani, maisha hapa duniani tunaoa, watu wanaolewa kwa malengo kwamba kizazi kiweze kuendelea kuwepo. Lakini Yesu anasema kwamba miili yao itakuwa itadumu milele. Kwenye maisha ya ufufuko tutapewa miili yetu, miili yetu itaungana na roho zetu, lakini itakuwa na utukufu kama pale mlima Tabori Yesu alipokuwa na wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohane. Miili itakuwa inaishi milele. Kwa hiyo hakuna tena haja ya kusema kwamba watu waoe na kuolewa, kwa sababu hakuna haja ya kusema kwamba kizazi kiendelee kuwepo, watadumu milele. Kwa hiyo miili yetu itakuwa na ya aina yake. Na kama mwili wa ufufuo wa Yesu mnakumbuka ulivyokuwa, hata tungelifunga milango pale Yesu angeweza kuendelea kuingia ndani. Kwa mfano, haikuwa tena mwili wa Yesu unabanwa na muda au na nafasi. Kwa hiyo maisha ya ufufuo ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa, ndivyo tutakavyokuwa. Na ndiyo maana hata kwenye kanuni ya imani tunakiri juu ya ufufuo wa wafu. Kumbe siku ya mwisho ambaye hatujui ni lini itakapokuja, Mungu mwenyewe ndiye atakapokuja, hata wafu wote wale watafufuliwa. Itakuwa na miili ya ufufuo na mfuko, Na roho zetu zitaungana na miili yetu hiyo ya ufufuko. Na anasema tutakuwa kama malaika, maana yake tutakuwa tunaishi milele milele yote. Hayo ndiyo maisha ya ufufuko. Kwa hiyo sasa akawajibu hivyo, Kwa hiyo na wao wakawa tena hawakuweza kumuuliza tena swali lolote. Walikuwa na uelewa tofauti na walipinga huo ufufuko kwa sababu hawakujua maana yake. Lakini watu hao Masadukayo kumpinga Yesu au kutaka kumpa changamoto hiyo, hata wakati wa Mtume Paulo watu wengine walikuwa wanasema labda hakuna ufufuko. Ndiyo maana ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 12 na kuendelea, Paulo anaandika anasema hivi: mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuko wa wafu? Lakini kama hakuna ufufuko wa wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi na kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa hiyo tuwe na imani kweli. Kama bado una imani ambao ni ya wasiwasi, huna uhakika juu ya maisha ya ufufuko, maisha ya ufufuko yapo. Lakini tukumbuke jambo hili. Yesu mwenyewe amesema, mimi ndimi ufufuko na uzima. Yaani aminie, kwenye Injili ya Yohana, hata kama amekufa bado anaishi. Kumbe tunapoendelea kumwamini Kristo, kujishikamanisha naye, kuishi kama anavyopenda, maana yake ndio tutakuja kuishi maisha hayo ya ufufuko. Na ndiyo maana ukisoma, tafuta Biblia yako, soma kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Danieli anasemaje? Ile siku ya ufufuko kitabu kitafunguliwa. Wale waliojishikamanisha, wale walioishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, majina yao yatakuwa kwenye kitabu cha ufufuko na hao wataishi milele. Lakini wale ambao walikuwa ni kinyume, itakuwa aibu yao milele. Kwa nachoweza kusema sasa, tunajifunza nini tunapoongelea ya maisha ya baadaye, maisha ya ufufuko? La kwanza, hebu tuishi maisha yetu vizuri, majina yetu yaweze kuandikwa kwenye kitabu cha ufufuko. Tuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili, mwezi wa 11 tunafahamu ni mwezi umetengwa rasmi kuwaombea marehemu, na tarehe 2 mwezi wa 11 tumewakumbuka na kuwaombea marehemu wote. Tuwakumbuke ndugu zetu waliotutangulia. Mtu kishakufa huwezi ukajiombea tena. Tuwakumbuke katika misa, tuombee misa zetu mbalimbali, lakini katika sala zetu ndani ya familia, katika sala zetu binafsi, hata tukipita makaburini, hata tukisali sala kwamba raha ya milele wape Bwana na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani, ni kitu chema na cha kicho, kitu ambacho ni kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaziombea hizo roho, hatujui hizo roho ziko wapi. Na faida nyingine tunayoipata tunaowaombea hawa ndugu zetu waliotutangulia, wao wakisha shida na kwenda mbinguni, wao ndio wanakuwa takatifu sasa, na wao wanaanza kutuombea sisi. Kumbe kama wako toharani, Mungu akawapeleka kwenye maisha ya utakatifu, wao ndio wanakuwa waombezi wetu. Kumbe ni kama basi tunapoombea ndugu zetu waliotutangulia, ni kama tunawekeza, japo tusifanye kwamba tunawekeza, nimuombee mtu ili na yeye aje aniombee. Huo si upendo wa kweli, kama Yesu Kristo anavyotufundisha kwamba tunapokuwa na karamu tusiwaite wale matajiri au ndugu zetu ambao wataturudishia kututendea huo wema na kutukaribisha kwenye karamu au kwenye sherehe zao. Tuwe na upendo usiokuwa wa kibinafsi, kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu. Na nimalizie kwa kusema uzoefu unaonesha kwamba ndugu zetu wanapotutoka, hata wewe fikia katika maisha yako, siku ya msiba, siku ya kwanza ya pili, tutakuwa na majonzi na masikitiko makubwa, tunaguswa sana. Ila kadri siku zinavyokwenda tunawasahau hawa ndugu zetu. Tuwakumbuke. Mwezi wa 11, hata siku nyingine, tembelea makaburini, nenda usali rozari yako, sala zako, tafakari hata we mwenyewe kwa kuangalia hata yale makaburi, tafakari juu ya maisha yako ya baadaye, kwamba na mimi ni marehemu mtarajiwa. Hivi vyote vitutafakarishe. Lakini yote kwa yote, wito tunaoitiwa kila mmoja wetu, bila kujali wewe ni mlei, ni padre, ni askofu, ni papa, ni nani, ni mtawa, utakatifu, a call to holiness. Wote tumeitwa kwa wito mkuu kwa watakatifu.
Tujitahidi kila mmoja wetu aweke juhudi ya pekee, tujishikamanishe na Kristo, tuombeane. Wote ni marehemu watarajiwa. Nakutakia neema na baraka, na Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.